Tunajua siku za hivi karibuni, siku 3 kama sio 4 nyuma zimepita, iliutoka mkeka pale wa klabu ya Yanga na ukielezea kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wao Miguel Gamondi. Na hii ni baada ya timu hiyo kutopata matokeo mazuri kwa mechi ambazo mbili za nyuma ambazo zimepita. Yanga walicheza na Azam pale Azam Complex wakafungwa goli 1-0, lakini Yanga wakacheza na Tabora United pale katika uwanja huo huo wa Azam Complex wakafungwa goli 3-1. Hiyo ikawapa homa sana na kuona kwamba timu yao inakoelekea ni kubaya zaidi na kuchukua maamuzi ya kuvunja mkataba na kocha wake Miguel Gamondi. Sasa Yanga wakaja wakamtambulisha kocha mpya na inaonekana kabisa kwamba kabla hajafanya maamuzi ya kuvunja mkataba na kocha Miguel Gamondi walikuwa washafanya mazungumzo na kocha mpya wa Yanga ambaye ni Said Lamovic. Na baada ya barua ile kutoka, masaa kadhaa baadaye waliweza kumtangaza kocha mpya wa klabu ya Yanga ambaye inaonekana alikuwepo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa hatukuona chochote ambacho Miguel Gamondi amekifanya kuhusiana na kilichotokea yeye kuvunjiwa mkataba na klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa Gamondi hajamaliza mkataba wake, labda tuseme alimaliza mkataba lakini Yanga wameshindwa kuendelea naye au wameacha kuongeza mkataba naye, lakini hii ni katikati kabisa ya msimu, lakini wameamua kuachana naye ni kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea hivi karibuni, lakini kunawezekana kuwa kuna sababu zingine ambazo zilifanya Yanga wavunje mkataba na kocha Miguel Gamondi. Na wachambuzi wengi walikuwa wanazungumzia na kuhusiana na Miguel Gamondi kwamba ameweza kuachia wachezaji wakawa na starehe sana, ndio maana timu inakuwa haifanyi vizuri. Wamekuwa ni watu wa kwenda maklabu, wamekuwa ni watu wa kwenda sehemu za starehe na kuwa na wana role na wanawake sana kuliko kushinda kambi na kufanya mazoezi na kujiimarisha kwa ajili ya timu. Sasa Miguel Gamondi naye amekuwa ni miongoni mwa watu hao ambao akiwa na wasapoti wachezaji wake. Sasa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inasemekana kwamba imemwondoa kocha Miguel Gamondi. Lakini kocha wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga SC Miguel Gamondi amewa-unfollow viongozi wote wa klabu ya Yanga SC na wachezaji wote wa Yanga isipokuwa kijana wa kanisani pekee, huyu ni Maxi Nzengeli. Nafahamu Gamondi amekubaliana siku kadhaa na klabu yake ya Yanga kulipwa pesa zake.